Ni sehemu ya 4 ya somo letu. Jifunze kuombea miguu yako ili ukae ndani ya neema ya Mungu. Jifunze kuombea miguu yako ili ukae ndani ya neema ya Mungu. Na msisitizo wa somo letu hili uko kwenye kile kitabu cha somo letu ila kuombea miguu limebeba na vitabu viwili. Kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7 na wa 8 na Luka sura ya 10 mstari wa 19. Somo hili limebebwa na hii mistari mitatu. Kile kitabu cha Isaya ambacho kinasema Isaya 52 mstari wa 7 na wa 8 unasema, jinsi ilivyo mizuri, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Jinsi ilivyo mizuri miguu yake aletaye habari njema. Sio swala kwamba inakuwa mizuri akishamaliza, akishabeba habari njema juu ya mlima. Nikwambia mlima unawakilisha maombi, unakumbuka eh? Ni mizuri, ni mizuri, ni mizuri miguu yake, sio mwili wake, miguu yake sio kichwa chake, miguu yake sio mikono yake, miguu yake sio wewe, miguu yake. Haleluya, haleluya. Na kwenye vipengele tutapitia kidogo ndani baadhi ya vitu ambavyo Mungu ataachilia siku ya leo kwenye sehemu ya 4 ya somo letu ambalo Mungu ameachilia. Sasa anasema jinsi ilivyo mizuri, jinsi ilivyo mizuri, mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Yeye atangazaye amani, aletaye habari njema mambo mema. Yeye autangazaye wokovu, uambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Mungu wako anamiliki pamoja na wewe. Na nilianza kugusia sababu za kuombea miguu, lakini bado tutaendelea. Maana miguu haiwezi kubeba habari njema mpaka iandaliwe. Haleluya. Haiwezi kubeba habari njema mpaka iandaliwe. Kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari ule wa 19. Ingawa kwenye sehemu ya pili ya somo tulipitia hii mistari, natamani tupitie kwa mfumo mwingine. Kwa hiyo utapitia mara kwa mara hii mistari kwa sababu namna Mungu anavyojifunua, kuna vitu ambavyo kwenye mistari vimebebwa vingi sana. Kwa Mungu anatusemesha kutoka kona moja kwenda kona nyingine. Kwa hiyo utajikuta tunarudia sana hiyo mistari kutokana na kipengele ambacho Mungu ameachia na anachotaka ujue kwenye hii somo ambalo anaachilia kwako. Haleluya. Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema, tazama nimewapa amri. Nilikwambia amri ni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nguvu za kukanyaga yule adui, nguvu zote za adui za kukanyaga, nguvu za kusababisha adui avunjike vipande vipande ziko kwenye miguu yako. Inaweza saizi yaona kama haijaandaliwa na haijabeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize. Somo letu tunaendelea namna ambavyo ya kuombea miguu yetu. Kuombea, jifunze kuombea miguu yetu. Najaribu kugusia vitu ambavyo vitakusababisha vikupe msukumo, vikupe maana kwa nini uombee miguu yako. Lakini napoanza na hili somo kwa namna ya sura ya Biblia inavyotuambia, maana nataka kuambia miguu ni kibebeo cha mamlaka za rohoni na za mwilini. Yesu anataka kunitambulisha kwamba ninapotazama miguu nione ni kibebeo cha mamlaka za rohoni na mamlaka za mwilini. Kwa sababu msisitizo wa neno la Mungu, msisitizo wa Roho wa Bwana, msisitizo wa Kristo, tuanze kuwa na mtazamo kwenye miguu sawa sawa na Mungu anavyotaka tuitazame, ili tuanze kunufaika na hiyo miguu badala ya kunufaika kubebea mwili, kutembea nayo hiyo miguu, kutembelea peke yake. Kama miguu, anasema nimewapa mamlaka, anasema hii miguu ni mizuri iliyobeba, manake ndani ya miguu kuna uwezo wa kubeba mamlaka za rohoni ambazo zinaweza kumsaidia mtu kwenye maisha yake. Kama hizo mamlaka za rohoni zikibebwa, zisipobebwa na miguu, hii mamlaka zinapoteza nafasi ya hizo mamlaka, kwa sababu kila mamlaka ina nafasi ya kukaa. Kila kitu kina kibebeo chake. Kila kitu kina kibebeo chake. Na ndio maana kuna vitu kama vikikaa kwenye ndoo vitaweza kubeba kwenye kichwa. Haleluya. Kuna vingine huwezi kubeba kwenye kichwa, utabeba kwenye mabega. Ukiwa kwa wenzetu wa China wanabeba mgongoni. Wao hawabebei ndoo, wanabebea vikapu. Kwa kila kitu wanabebea vikapu, wanabebea mgongoni. Kama wanavyobeba nyinyi mnabeba watoto namna hiyo, wenzenu wanabebea vitu. Anavaa kama mkoba, kinakuwa mgongoni. Lakini kila kitu kina kibebeo chake, na kila mamlaka ina kibebeo chake. Na ndio maana kama hataweza kushuka kwenye nafasi ya miguu, manake kuna mamlaka za Kristo ambazo anatamani kuachilia kwa mtu haziwezi kukaa. Kwa nini? Kwa sababu hizi mamlaka zinakaa kwenye miguu. Ngoja taratibu. Tukienda kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Isaya, kwenye kitabu cha Isaya, nianze kile kitabu cha Isaya, tuanze kugusia vitu kidogo kidogo pale. Ile sura ya 52, ule mstari wa 8, ule mstari wa ule wa 7. Ule wa 7. Angalia, anasema hivi: yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu. Ngoja nijaribu namna hii. Wokovu, yeye atangazaye wokovu, sio yeye anayesema, sio yeye anayehubiri, anasema yeye atangazaye. Manake aliyebeba mamlaka ya kuidhinisha wokovu juu ya mji, hiyo mamlaka inatoka ndani ya miguu. Autangazaye, anayetangaza kwamba kuna wokovu, manake ndani kuna mamlaka ya kuidhinisha wokovu. Mtu akisikia atembee kwenye wokovu. Haleluya. Si anatangaza. Mtu anayetangaza na mamlaka ni sheria. Kwa hiyo mtu ili apokee sheria ya wokovu itategemea hiyo mamlaka ya wokovu imetoka kwenye miguu. Kwa miguu inaweza ikabeba mamlaka ya wokovu kwa mtu. Na wokovu kwa mtu ile sio tu mpendo wangu kusema nimepokea neno la wokovu. Hakuna mtu amehubiri neno la wokovu. Sawa, anaweza akahubiri neno la wokovu, lakini hana mamlaka juu ya wokovu. Hata wapagani wanahubiri Injili. Nasikia ninachosema? Hata wapagani wanaomba, tena wanamwomba huyo Yesu. Ukiuliza Biblia inasemaje? Kila mtu anatafuta wokovu, eh? Lakini wokovu, kuna watu walioandaliwa kwa ajili ya wokovu, waliopewa neema na mamlaka ya kutoa wokovu. Hubirini habari za wokovu na msamaha wa dhambi. Walipewa kina Petro peke yao. Haleluya. Sio kila mmoja alipewa, maanake ni mamlaka ambayo iliachiliwa ndani yao, ambayo kila mmoja hawezi hata angetamani kuichukua, hawezi kuibeba ile mamlaka. Ni mamlaka iliyopewa kutoka kwa Yesu. Kuna mafuta yamesababisha ile mamlaka itue juu yao. Sio swala la kutaka au la kutokutaka. Sio swala la kusema unajua mimi nimeokoka ninaweza nikatoa habari za wokovu. Hauwezi. Unaweza ukasema, lakini mamlaka Mtu anaweza kasikia lakini asikuelewa. Unasema kwa nini anielewe? Amekusikia lakini ndani yake haoni kinachosurutisha moyo wake aweze kutii. Sijui unanielewa. Mnaweza mkapita watu 10 ndani ya kumwokoa mtu mmoja. Wa kwanza akapita na akamtukana na matusi kabisa, akasoma neno hilo hilo. Wa pili akapita akamhubiria huyo mtu na akakasirika kabisa na akamfukuza. Wa tatu akapita, wa nne akapita, lakini na mwingine akapita na yeye akifika na huyo mtu naye akihubiri, ghafla ghafla mtu anajisikia kwa kweli takiwa kubadilika. Sio yeye, kuna mamlaka inayotiisha mtu ndani. Haleluya, haleluya. Sema wokovu, sema wokovu. Ukienda kwenye Biblia yako, kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 10, nisome haraka haraka yule aliyepata. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Umepata? Twende. Aha. Ndio. Aha. Okay. Inatosha, asante kaka. Anaambiwa Yeremia, nimekuweka juu. Nimekuweka juu ya wafalme. Manake wafalme wako chini, mamlaka ziko chini, amewekwa juu ili angamize na kubomoa na kung'oa, ili apande na kujenga. Kama unataka wokovu uje, maana yake kuna mtu ambaye amemshikilia mateka huyu mtu. Wokovu sio maneno, mpendwa wangu. Wokovu sio wimbo. Wokovu ndani yake lazima kuwe na nguvu ya msalaba yenye kibali cha Mungu, ili kusababisha mtu anapopokea, kuna watu walioshika sema kwa kweli huyu tunamwachilia. Sikiliza, yapo mapepo, yapo magonjwa, zipo roho, zipo tabia, ipo mifumo mibaya iliyoshikilia watu hao tunaotaka waokolewe. Haleluya. Sio swala kusema najua wewe. Na ndio maana unaweza kuongoza swala toba hata mara 100 na usiokoke. Unacho kibali cha kutoa msamaha wa dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia wokovu, tunazungumzia mateso ya watu yanayosababishwa na mifumo au mfumo wa utawala wa giza. Tunauza roho chafu na kila aina ya mabaya. Tuko pamoja? Na Biblia inaniambiaje? Hii ni mamlaka ambayo inatoka ndani ya Kristo, ambayo haiwezi kutokea tu. Na bahati mbaya watu wengi wanafikiri kwa sababu ameokoka basi anaweza akafika mahali akaanza kutangaza yale ambayo yameandikwa kwenye Biblia na yakatokea. Hapana. Lazima ufike kwenye kibali cha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikikuuliza umeongoza sala toba mara ngapi? Utasema kweli sina idadi. Afu jiulize. Unakuta kuna mara moja ilipoingia hiyo sala toba, haikuingia tu sala toba, lakini kule ndani kuliingia mabadiliko kabisa. Yaani ni kama anapoongoza ni kama kuna kitu kinaingia ndani. Haleluya. Kwani ile mamlaka, ile mamlaka. Sasa miguu inabeba mamlaka ya wokovu. Kwa swala la kupambana na mtu kuokolewa itategemea hiyo mamlaka iliyo kwenye mguu ipo au haipo. Sio kwamba watu hawataki kusikiliza. Hapana, wanatamani kusikiliza, lakini ndani ya mioyo yao mamlaka za kipepo zina nguvu kuliko neno lako. Haleluya. Twende pamoja Luka 9 mstari wa kwanza.
Najaribu kugusia baadhi ya mamlaka zilizobebwa kwenye miguu. Kwa nini tuiombee miguu? Kwa nini nianze pia na kuomba kwa ajili ya miguu? Nilisema wakati mwingine inaweza kukosa msisimko, hata mantiki ya kwanza nimetembelea miguu toka Inyala, toka Nzovwe, tumetoka sehemu mbalimbali. Unafika kwa Bwana madhabahuni unaanza kulia kwa ajili ya miguu iliyokusaidia kukufikisha hapa. Haileti maana. Unakuta ndani haupati msisimko. Haleluya. Biblia inasema akawaambia wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Hakuna pepo inaweza ikamwachilia mtu wake kama hautaweza kusema ndani ya mamlaka. Kwa kama hakuna mamlaka, hiyo pepo haiwezi kumwachilia mtu, wala haiwezi kuachilia kitu cha mtu ambacho ameshikilia kiwala. Unanielewa? Sio swala maneno. Ukienda kila mmoja ukisikia anakemeaga pepo, eh? Kila mmoja anakemeaga magonjwa. Lakini jiulize, wote magonjwa yanawasikiliza? Unajua tumefika mahali tunatazama mambo haya kama yanatokea bahati mbaya tu. Au yani ni kama vumbi limekudondokea ulikuwa unapita njiani. Matatizo yanayowakumba watu yanatokana na aina fulani za mamlaka. Anaposema nimewapa mamlaka na uwezo juu ya pepo, manake pepo waliwashikilia watu kwa sababu ya mamlaka. Waliwashikilia watu kwa sababu ya nini? Hakuwashikilia tu. Hizi mamlaka zinatenda kazi. Mwingine hajanielewa. Waliozaliwa kijijini waonyeshe mikono. Waliozaliwa kijijini. Ukienda kwenye vijiji utakutana na mamlaka za kichifu. Kule wako machifu ambao wakisema mvua ije inakuja, wakisema isije haiji. Ukivunja sheria zao vitu vinaharibika. Wanamiliki ni mamlaka. Unanielewa? Wana sheria zao, usipopeleka malimbuko vitu vyako vinaharibika. Ni mamlaka. Ni mamlaka. Hauwezi kula kabla ya jala, lazima ale kwanza chifu kabla wengine. Ni mamlaka. Na watu wanadhurika, wanakufa. Amekiuka mamlaka. Sio kwamba nchi na yule chifu, no, ni ya Mungu. Ni mamlaka, amemiliki mamlaka. Kuna watu walipoteza nafasi, akachukua nafasi. Nachotaka kukusema ni mamlaka. Ndani ya ile mamlaka vitu vilivyopo vinaweza kuishi. Akaingia mwenye mamlaka zaidi, yeye hana nafasi. Hana nafasi. Hana nafasi. Wakati napita kuhubiri injili vijijini, kuna vitu vingi nilishangaa sana. Siku moja kwenye mkutano na nahubiri, tulikuwa zamzamu ya kuhubiri. Imefika zamu ya kuhubiri wa kwanza, kaja mwingine wa pili. Ghafla chifu na watu wake wakaja wakazunguka mkutano. Mimi nilifikiri ni wateja wakuja kuokoka, labda wanakuja wana shughuli maalum, labda ni watu leo wametoa vijiji vya mbali wanataka kuja kuhudhuria mkutano. Baadaye naambiwa wale mwana waliokaa wale machifu waliokaa pembeni. Alafu mke wake kwa sababu anajua ameingia kwenye vita kali, akaamua kumtuma mjini. Akamtuma mjini. Tumetoka hapo tunatembea, tukutana na mama baada ya mkutano amemaliza. Maana alihudhuria siku ya kwanza, siku ya wanasimama pembeni. Yaani kule wanakokaa na maombi mwishoni na ndo wanakaa huko. Tumetoka tumaliza mkutano, na ili kule vijijini wanaweka mara tatu kwa siku. Toka kaenda toka sehemu naenda kutembea tembea, nakutana na bibi mmoja. Na mwenyeji wetu akaanza kutuambia huyu ni mke wa chifu. Yule chifu mliyemwona pale huyu ndio mke wake. Anaenda mjini. Katafuta sababu aende mjini. Baada ya kuona kuna vitu vyao vimeharibika. Sisi tufikiri tunapigana na adui wa mbali, kumbe ni wa pale pale. Na kanisa mahali pale alikuwa amefungwa kwa sababu Sheria zao zilikuwa kali, hata makanisa yalifungwa. Wakaacha makanisa na nyumba zao. Zipo nyumba zimeota nyasi milangoni na vibao vya kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani. Nenda kaangalia watu wa mji ule walikuwa wanatii. Utii wao ulikuwa wa ajabu. Unajua kwa nini? Utii ulitokana na ile mamlaka. Akikiuka ile mamlaka haishi. Hata kama chifu hayupo, ameiba mwindi kwa siri, lakini muunganiko kati ya kila kitu kilichoko ndani ya mamlaka kinatenda kazi pamoja. Akili zako zirudi huko, zisipotelee huko. Mbona sio kanogewa na aka hadithi. Nachotaka kusema, ile mamlaka iliyoko ndani ya mapepo ndiyo inayomiliki watu, ndiyo inayoamua nani asikilizwe na nani asisikie. Oh, ndiyo inayosababisha nani awe rafiki na nani asiwe rafiki. Hivyo unanielewa? Yesu kusema mamlaka ya wokovu. Wokovu, wokovu ni nini? Ni mamlaka ya Kristo ya wokovu, inaitwa mamlaka ya wokovu, ambapo miongoni mwa mamlaka ambazo zinatoka kwenye miguu ni mamlaka ya wokovu. Kwenye swala la vita yetu, kwenye swala la kukomboa watu wetu na ndugu zetu, nenda kaangalia. Kwani nasema nimewapa mamlaka juu ya pepo wote wabaya, kwa sababu kama Mungu akitoa mamlaka kidogo, manake pepo zitaweza, hawa mitume nao watapigwa na mapepo. Unanielewa eh? Hayo mapepo yaliyowapa wengine maradhi yanaweza kuwapa na wenyewe maradhi. Kwa nini? Mamlaka. Aliwapa uwezo juu ya pepo wote, manake asiwepo pepo mwenye nguvu kuliko mitume. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mamlaka ya wokovu. Ziko mamlaka nyingi, ziko mamlaka nyingi, ziko mamlaka nyingi ambazo zinagusia, ambazo ziko kwenye miguu, ziko nyingi, lakini moja ni wokovu. Mamlaka ya pili Biblia inasema ni amani. Ni nini? Amani. Amani mnavyofikiri nyinyi, mnaweza kufikiri amani ni jambo la kuelewana, lakini amani ni roho, amani ni nguvu, amani ni mamlaka ambayo inaweza ikakaa mahali. Na ndio maana kuna mahali ambapo watu wanaweza kupatana na wakitoka wakagombana, wakirudi hapo wanapatana, wakitoka wanagombana. Shida sio kwa sababu wao, shida ni roho ya mafarakano ipo hapo ya shetani. Lakini kama kuna roho ya amani ya Mungu, watapatana, hawapende wasipende. Haleluya. Amani ni mamlaka miongoni mwa mamlaka ambazo miguu yako inaweza kubeba. Na ndio maana ukipita kwenye maandiko kuna vitu vingine utavishangaa sana. Unajua kuna sehemu utavishangaa kwa sababu wakati Yesu anaenda Samaria, iliandikwa toka unabii kwamba atembee na miguu yake afike mpaka Samaria, ili Samaria na Yerusalemu waweze kupatana. Hawezi kupatana mpaka Yesu akanyage miguu yake toka Yerusalemu mpaka Samaria. Haleluya. Hakwambia toka hubiri Injili, aliambia atembee. Ziko sehemu nyingi Mungu ambazo alitabiriwa anatakiwa atembee. Ile kutembea kwake kufika mahali pale, mji unaokoka kabla hajahubiri. Na ndio maana sehemu zingine Yesu alikuwa ahubiri, anafika akitembea, ghafla walioponywa wanasema sisi tutajitolea kwenda kuhubiri Injili. Wewe usihubiri, sema sisi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa na ukoma, akamwambia Yesu, nataka ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akasema nataka takasika. Yule mwanamke akaambia usihubiri popote. Biblia inasema yule mwanamke alitoka alihubiri Injili, Yesu hakuwa na haja tena kwenda huko. Kuna wakati walikuwa wanahubiri Yesu anajificha. Maana watu wanakuja wengi kumsikia, yaani baada ya kumsikia huyo mtu watu wanamgeukia Yesu, lakini sio Yesu alienda. Ni mtu aliyeombewa dakika moja, dakika hiyo hiyo anaenda kuhubiri Injili. Sikiliza. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Miguu, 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 miguu. Kwa nini uombee miguu yako? Kwa nini umwambie Mungu kwa ajili ya miguu yako? Kwa nini umwambie Bwana kwa ajili ya miguu yako? Nimekwambia sababu ya kwanza ni kibebeo. Kama miguu yako haiwezi kuombewa na kukamilika, hakuna unachoweza kubeba kitachoweza kusababisha mamlaka za kipepo ziachilie yale mema unayoyahitaji. Kama kuna vitu vimemilikiwa na shetani, kwa mfano, kuna familia ambazo amani yao ishanyang'anywa na adui, familia hazina amani. Yaani iwe sherehe, iwe msiba, ni familia tu. Kwenye ndoa, iwe kwenye harusi, iwe kwenye send off, iwe kwenye chochote, ni familia ambazo zinaachiwa roho ya uharibifu ndani, hakuna amani. Ndipo utaelewa kwa nini Biblia inasema, Yesu anamwambia amani yangu nawacheni na amani yangu nawapa. Hivyo. Na kuna familia ambazo unaweza kabisa ukashangaa injili imepita, lakini hii familia ndio ngumu kuokoka kuliko familia zote. Sio ngumu, hajapatikana mwenye mamlaka ya Kristo ndani yake ambayo ina uwezo kuwa na wokovu wenye nguvu kuliko roho za uharibifu wa familia hiyo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miguu, miguu, miguu. Mtazamo unapobadilika kuhusu miguu, utaanza kuona mabadiliko mengine yatatokea kule ndani. Kama adui atataka kukutoa kwenye ndoa yako ili aondoe mamlaka ya ndoa, ili aondoe mamlaka ya wokovu, ili aondoe mamlaka ya amani kwenye familia au kwenye maisha yako, atashughulika na miguu yako. Atashughulika na miguu. Atashughulika na miguu. Kama wewe huwezi kushughulika na miguu, manake vitu ulivyo navyo vinaweza kupotea wakati wowote. Kitu kinachomilikiwa kwa sababu ya mamlaka ni tofauti na kitu kinachomilikiwa kwa sababu mtu amepewa au amenunua. Watu wananielewa? Lakini Mungu awasaidie muelewe. Kumiliki kitu ndani ya mamlaka ni tofauti na kukimiliki kitu kwa sababu umekinunua. Sawa? Kama nilivyowaambia mwanzo, tulikuwa tunaendelea na somo. Unaweza ukajenga nyumba yako na nyumba yako kaikimbia ukawa unaiogopa. Unaweza ukajenga nyumba, wewe hujawahi muita hata rafiki kuja kukaa kikao kwenye sebule yako. Lakini sebule yako nzuri unakuta wachawi ndio wanaofanya kazi ya kukaa kikao. Unasikia ninachosema? Inawezekana kweli? Inawezekana. Inawezekana. Na mimi nitakuuliza swali. Kwa nini unapotoka chumbani kama choo kiko nje unaogopa sebuleni? Kuna nini wakati sebule yako? Eti wapendwa wangu, kinachokusababisha sebuleni ikifika wakati wa jioni ukimbie kwenda kulala, na unapoenda kulala kama unatoka usiku wa manane, kama umeme hauko au pale hapana taa, panakuwa shughuli kweli kweli pita. Ile ni sebule ya kwako. Unajua neno sebule lina tafsiri yake kwenye ulimwengu wa roho, lina maana yake. Ile chumbani, si sebuleni, si nini, zile zote zina tafsiri yake na ni roho. Miaka ya nyuma nilikuwa nafundisha hayo masomo. Sasa sijui kama Mungu anatupa nafasi tena. Ndio maana roho zinazokaa sebuleni ni tofauti zinazokaa chumbani, na zinazokaa chumbani ni tofauti zinazokaa jikoni, na zinazokaa jikoni ni tofauti na zinazokaa chooni.
Kila roho ina sehemu yake. Kila roho ina sehemu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachomilikiwa kimamlaka kina muunganiko na mtu kwa sababu ya mamlaka, kinatenda kazi pamoja na mtu. Hakifanyi kazi peke yake, kinafanya kazi pamoja na mtu. Kinachomilikiwa kimamlaka. Na ndio maana kama mtu anayo mamlaka ya amani ndani yake na amejitahidi kule ndani, miguu yake na kisha anaiombea wakati wote, kila anapokanyaga nyumbani, hata kama kulikuwa kuna amani, amani inakuja. Sio kwa sababu amani haipo, ilikuwepo, ilikuwa inasubiri mamlaka. Na ndio maana kuna matatizo watu wanapata kwa sababu vitu vyao wanaishi navyo kwa sababu wamevinunua, sio kwa sababu ya mamlaka. Kitu ambacho kimeunganika na wewe kimamlaka kinakuwa na kanuni za kuishi, kwa sababu hakuna mamlaka bila kanuni na hakuna kanuni bila mamlaka. Sasa wale wenzangu ambao hawapendi kuwa na sheria nyingi, kwa sababu mamlaka inatenda kazi kisheria, inatenda kazi kisheria. Mamlaka inatenda kazi kisheria, inatenda kazi kisheria. Jaribu namna hii na Mungu atakusaidia kwa kidogo kidogo. Hujaiona namna mtu amechukua kitu chako alafu haisi kama ana hatia ya kurudisha? Yaani hakumbuki unaweza ukawa na shida nayo au la. Anachukua tu. Hata ungemuhimiza, sio kwa sababu himizo lako litasababisha kwanza akiheshimu kile kitu. Ukimwambia wewe cha muhimu wewe, si niachie tu. Kwani kina muhimu sana kwako? Mamlaka inatoa nafasi ya kusikiliza na kusikilizwa. Kusikiliza na kusikilizwa. Ndio maana ukuta watu wengi sana wanapoteza vitu vyao. Yaani unadai alafu unaodai yaani utafikiri unafanya mizaha. Wewe ni cha muhimu kwako, yeye anaona kabisa yani kama yani unamsumbua tu, usingemwachia tu. Kwa sababu kule ndani hasikii kitu, kwa sababu kile kitu chako hakina connection na wewe. Ulikinunua ni kweli, lakini hakina mamlaka. Hakimletee utisho. Kuna kitu cha mtu kichukua, hata kulala nacho ni kazi. Kulala nacho ni kazi. Ni kazi. Ni kazi. Unasikia moyo mara unapiga kulia mara kushoto. Hajakwambia ukilinde sana, wewe mwenyewe unakilinda sana. Haleluya. Haleluya. Nijaribu kukusemesha kitu ambacho labda kinaweza kukusaidia kule ndani ukaanza kuelewa. Fikiria mwanangu, pale una biashara afu unashangaa, wa kwanza anakopa hana hata haja ya kuleta, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa 10. Mtu akikuona tu anatamani sasa angechukua tu ili aende navyo, wala kwani kuna shida gani? Unafikiri kila anayekopa anataka kukopa? Kuna mwingine anataka kudhulumu tu kwa sababu anaona wewe ni kama umekaa na vitu nachelea, ni kama hujui thamani ya vile vitu. Ngoja niende kwa fulani nikachukue kitu. Sio kwamba hana hela, anazo, anazo. Na akichukua hawezi kulipa kwa sababu ndani yake haoni msukumo wala mzigo wa kusababisha alipe. Ndani ya moyo wake ana amani kwa sababu kile kitu na wewe hakuna mamlaka.
Unasikia? Haleluya. Haleluya. Usifikiri kila anayefilisika ni kwa sababu anatamani kufilisika. Biashara yake anaimiliki kwa sababu ni biashara, amiliki kimamlaka. Gusa biashara ya mtu anayemiliki kimamlaka, wewe mwenyewe unasikia hatia kwa ajili ya kile kitu ulichochukua, hata kama hajasema mamlaka, hata kama hajasema mamlaka. Mamlaka. Unaposema kitu cha mtu, sio kila kitu cha mtu mnaita ni sumu, vingine ni sukari, wala sio sumu. Sema mamlaka. Hizi mamlaka zinazobebwa kwenye miguu ni muhimu sana kutengeneza miguu yako ili mamlaka zikae. Najaribu kukupa wivu kidogo kugusia mamlaka ili uanze kutengeneza mazingira ya kuombea miguu yako. Kuombea miguu yako. Ukiangalia watu wengi sana, hata walokole, hata waombaji wengi ambao wanashambuliwa, nikupe siri, nikupe siri, utasikia nguvu zinashuka kutoka hapa kiunoni kupanda juu, chini. Manake mamlaka haina chochote. Chini ana shida, ila juu yuko sawa. Kwa hiyo zile nguvu zikishuka juu zinaweza zikatenda na zikaondoka, kwa sababu zimekaa, sio kimamlaka, zimekaa kwa sababu ameomba. Nimeeleweka? Kuna nguvu inaweza kashuka ya Mungu kwa sababu ya mamlaka, na inaweza kashuka kwa sababu umeomba. Nguvu iliyoshuka ya Mungu kwa sababu ya mamlaka inatumika kisheria, una uhalali wa kuitumia kama unavyotaka. Lakini iliyoshuka kwa sababu umeomba inaweza ikatoka hata mwenyewe hujui imetoka saa ngapi. Hebu tuende kwenye kile kitabu, tugusie tu hata hicho, sio mbaya. Kile kitabu cha Ezekieli sura 47, kama unaweza kupata haraka haraka, mstari wa kwanza na kuendelea. Nasemaje? Mamlaka, mamlaka. Ndio inasemaje? Inasemaje hapa? Amna 47. Hapana, nilikuwa nakusikiza wewe. Ule mstari wa 5. Twende. Ndio. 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 Endelea. Endelea. Ndio. Endelea, endelea, endelea. Ndio. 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 Ndio.
Oh. Okay. Oh. Amen. Amen. Sasa nitumie lugha nyepesi. Siende lugha na ngumu, niende lugha nyepesi. Kwenye kitabu cha Yohana ambacho tunasoma Yesu wakati anaenda kule Samaria, Yohana sura ya 4. Utakuta akisema maji yaliyo hai, nikimpa maji hataona kiu, ila yatatoka maji akibubujika ndani yake, Huyu mtu ataishi kwa sababu ya hayo maji yaliyo hai. Tuko pamoja? Hapa ananiambia habari ya Ezekieli na maji. Haya maji yanatoka madhabahuni. Hivi kwenye madhabahu kuna kuwaga na mito? Anasema yale maji yanayotoka kwenye madhabahu akanipimisha yakafika kwenye kiwiko cha mguu. Malaika anampimisha, bwana maji? Akasema ndio. Akasema vuka, akavuka. Akamrudisha tena, akamuonyesha maji yamefika kwenye magoti. Akamvusha tena, akamrudisha tena, akampimisha maji akafika kwenye kiuno. Akamvusha. Alipomrudisha akawa maji mengi yasiweza, maana yamefika kifuani, maana anaweza kubeba chini. Sawa? Biblia inaniambia hivi kwenye hitimisho, kwa nini alikuwa anamvusha na kuyapima maji? Cha kwanza alikuwa anamwambia ni kweli kuna maji yako hai, lakini hayawezi kusababisha samaki ziishi, hayawezi kusababisha maji mengine yaishi, hayawezi kusababisha watu waponyeke. Maji haya yalikuwa machache, yalikuwa kwenye kiwiko cha miguu, hata kwenye magoti hayawezi kuokoa mtu, hayawezi kufanya vitu vyenye uharibifu wewe vizima, haiwezi kusababisha vitu visivyozaa vizae. Haleluya. Amesema yaliyozidi haya sasa, haya maji miti itazaa matunda. Sasa anaposema miti itazaa matunda anamaanisha watu. Anasema haya maji yataenda kugusa kwenye maji mengine, samaki kule zitapona, zitazaa sana, zitaishi kwa sababu ya maji. Kila kinachosongamana, manake kinachogusana hayo maji lazima kitaishi tena. Haleluya. Umeelewa? Ninataka kusema kama miguu ni kibebeo, sio tu usalama wake, lakini miguu ndiyo inayobeba mamlaka, kwa sababu mamlaka inapokaa ni lazima iwepo na nguvu kwenye hiyo mamlaka. Kama mamlaka inakaa kwenye miguu, lazima kwenye miguu kuwe na nguvu. Umenielewa? Nilikwambia watu ambao nguvu zinashuka zinaishia kiunoni, chini hazishuki, ni watu wengi wamekuwa na majeraha, wanamiliki nguvu sio kimamlaka, wanamiliki kwa sababu wameomba. Sasa hizo zinaondoka. Umeelewa? Mbona nguvu zimeondoka bila taarifa? Huzimiliki. Kama nazimiliki zinaondokaje bila kuniaga? Utaona utofauti wa nguvu zinazoshuka kwa mtu na nguvu zinazotoka chini. Ngoja niende na wewe taratibu, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa haoni msisitizo wa kuombea miguu yake, kwa sababu miguu kuiombea inasababisha umiliki wako, kwa sababu hakuna mamlaka ya Kristo inaweza kashuka ndani ya mtu ambazo ameachilia kama miguu ya mtu haipo vizuri. Mpendo wangu, tafakariki kiroho. Ukitafakari kimwili, nyama zako hizo hautaelewa. Haleluya, haleluya. Twende na kitabu cha Amos sura ya sura, ngoja nisome mwenye Amos sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12. Amos sura ya 3 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema hivi. Angalia pale anasemaje? Basi haya ndiyo asemayo Bwana Mungu, atakuwa kwa adui kuizunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoka. Sasa nitakuuliza swali. Adui anayezunguka anasema atashusha chini nguvu zako zikutoka. Okay, chini ya kwako ni wapi? Ni kichwani? Kumbe adui ili aweze kupoteza nafasi, ili aweze kushusha nguvu zangu, anashuka kwenye miguu yangu. Atashambulia miguu yangu. Akishambulia miguu yangu atashusha nguvu. Hii ni Bwana anasema atakuweko adui atakayezunguka. Huyo adui atashusha nguvu zako zikutoke, maana atazivutia chini. Sasa hawezi kuzivutia chini akawa kichwani, maana atakuwa chini ili avutie chini. Haleluya! Maana atashughulika na miguu ili aweze kutoa nguvu.
Ogopa sana ukiona na matatizo ya miguu. Ogopa sana ukiona na mashaka ndani yako. Ukiona na mashaka ndani yako, ujue ni tatizo kubwa ambalo limekukumba kwenye maisha yako. Ni tatizo. Utazama kama Petro alivyozama mbele ya Yesu. Sasa angalia, adui anayeshusha nguvu chini anataka kumiliki vitu vya kwako. Watu wengi vitu vyao wanamilikiwa na adui. Ni kweli unakaa wewe dukani, lakini adui ndiye anayemiliki, anakuwa na amri ya lini uuze na lini usiuze. Sasa mimi naweza nikakuuliza swali ukashangaa kidogo. Hivi huyo Mungu kama ni Mungu ambaye yuko pamoja na mamlaka na biashara yako, huyo Mungu hawezi kusema muda wa ibada, hawezi kusema muda wa ibada au sio wa ibada. Huyo Mungu anaweza kaleta wateja muda wa ibada. Sio siku ya ibada wateja wapo. Umefika muda wa ibada wateja ndio wanakuja wanajaa. Eti wapendwa wako, ni Mungu eti? Ni Mungu huyo? Na kama adui anaweza kusababisha namna hii, anaweza kusababisha kingine. Kwa mamlaka ya kuuza, na maana unaweza kukuta watumishi wengi, Wakristo wengi, hata wewe uliopo hapa, siku za kutoa sadaka hauzi. Umejiuliza kwa nini? Unaposema nahitaji hela ya sadaka ndio hauzi. Na shida na hela ya sadaka. Mwe Mungu ameniambia nitoe hela ya sadaka. Hakuna mteja. Siku nasema niende kwa ajili ya kikoba, wateja hawa hapa. Ngoja nikujaribu kukuuliza swali. Nyosha mkono uliyewahi kosa hela ya sherehe au hela ya msiba, umewahi kosa hela ya kuchangia msiba au ya sherehe? Zinapatikana. Lakini nenda kaangalia hela za sadaka hazipatikani. Hazipatikani. Kwa nini hazipatikani? Kuna mtu anamiliki kimamlaka uchumi wako. Anataka, anaweza kafanya chochote. Kwa akiona uko moto mara ameminya wateja. Akiona umepoa anakupa sawa sawa, ukae kama mimi. Mungu nikiwa moto natakiwa kuongeza wateja. Sasa huyu ambaye nikiwa moto wateja wanapotea, alafu nikiwa wabaridi wateja wanakuja. Nikiwa moto nakuwa sina hela, nikiwa baridi ndio nakuwa na hela. Maana yake huyu wa baridi huyu ndiye anayemiliki uchumi wangu. Unanielewa hivi? Haleluya. Haleluya. Sio jambo la kawaida. Sio, ukienda kwa namna ya kawaida unaweza ukalipuuzia, lakini sio jambo la nini. Najaribu kukugusia zikusaidie. Sio kuomba tu, lakini lazima ujue kwamba kuna vitu kama biashara yako anamiliki shetani, anaweza kuambia wateja waje au wasije. Kama anamiliki, anaweza kuipangia biashara yako cha kufanya. Kaangalia Wakristo wengi wanaotaka kulipa madeni ili wawe na amani ya Kristo hawawezaki kulipa. Ila ambao wanataka kulipa madeni ili wakope tena, huwa wanapata hela za kulipa. Adui akikaa hapo anaanza kumanage uchumi wa mtu. Akamata. Okay, unajua ana shida, anakaa anafikiria ana shida gani? Anataka eti amtafute Mungu. Wewe uje jaribu fanya hivyo, sema hii biashara yangu imenikamata na Mungu. Yaani bora ife biashara nianze kumtafuta Mungu. Oh, hiyo biashara shetani ataizidisha hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anajua inamtenga na Mungu wako. Haleluya. Wakristo wengi wanasema Mungu nisaidie biashara yangu istawi ili niweze kukutumikia vizuri. Huwa haistawi kwa sababu aliyeshikilia biashara sio Mungu. Inayumba kila siku. Utakuwa unaongezea mtaji kila siku. Kila siku unaongezea mtaji. Shetani amekamata mamlaka. Haleluya. Haleluya. Mamlaka inakupa nafasi ya kusikiliza na kusikilizwa. Kusikiliza na kusikilizwa. Usifikiri wale wanaosikilizwa sana ni kwa sababu wanaweza kuongea vizuri, no. Wengine hawajui kuongea vizuri, lakini wanasikilizwa. Hata ishara zao tu zinaeleweka. Kuna wengine hata wangekuwa wanatoa maelezo mazuri, wakatunga na mabeti vizuri kabisa kama mashairi yale ya shuleni darasa la 7, lakini bado hawezi kueleweka. Nachokwambia nini? Mamlaka. Haleluya. Mamlaka.
Miguu yako kwa namna hii, uwe na uhakika shetani ataanza kukuogopa. Ataanza kuogopa. Unakanyaga nyumba yako, hata panya zenyewe sijui kama umekanyaga ndani ya nyumba. Mtu akipita kwenye karibu na nyumba yako anasema sijui nikate kiwanja hiki kiwe cha kwangu upande. Amepita tu, amepita tu. Mtu akipita, nianue hii nguo niondoke nayo. Kama kitu unachomiliki unamiliki mamlaka, mamlaka ya Kristo iko ndani ya hicho kitu. Kila anayekigusa anagusa mamlaka ya Kristo. Tuko pamoja? Okay. Unafikiri roho za giza zinaweza zikagusa mamlaka ya Kristo? Kwa nini vitu vyetu vinaguswa? Utaanza kuelewa mamlaka. Unapoombea miguu yako kwa mfumo ya mamlaka, tenganisha unapoombea miguu yako kwa ajili ya uponyaji. Kuombea uponyaji ni kwa sababu ya miguu yako ya nyama au ya roho iweze kutembea. Haimaanishi iweze kubeba mamlaka. Maombi ya miguu kwa ajili ya mamlaka ni maombi tofauti kabisa, kwa sababu ni maombi ambayo yanajenga msingi wa kimamlaka ndani ya miguu. Yanajenga msingi wa kimamlaka ndani ya miguu yako ili mamlaka zipate kukaa. Ndio maana ukifika kwa namna hii, unapoombea miguu yako kwa ajili ya uponyaji, unaweza ukaombea, ukatembea ukaona iko sawa, kuombea vitu unavyotaka. Lakini unaporudi kuombea miguu yako kwa mfumo wa kimamlaka, utashangaa Mungu anaanza kukuambia kule ndani, Anza kuombea kwa utaratibu. Ambia utaratibu gani? Kimoja baada ya kingine. Ambia kwa jinsi gani? Kidole kimoja baada ya kingine. Maana kila kidole kimoja ni kibebeo. Kiwiko ni kibebeo. Sehemu zote tatu ni kibebeo. Ina nafasi yake. Haleluya. Nakumbuka kuna miaka nilipokuwa naombea moyo wangu. Nilipokuwa naendelea kuombea moyo wangu. Nilikuwa nikiombea ghafla, wakati naendelea kuombea, nikamwambia Mungu nionyeshe huo moyo wangu unafananaje. Alikuwa anionyeshe moyo wa nyama. Alikuwa ananionyesha kitu kama chupa cha kung'aa au kama almasi, kama wanaoifahamu almasi kubwa. Alafu ananionyesha imekaa kwa mfumo wa moyo. Alafu ananionyesha inang'aa, alafu ananionyesha nje madoa yaliyobaki nje yanavyoonekana nje. Kwa hiyo nikiomba nikimaliza ananionyesha yaliyotoka. Niliomba muda wa miaka miwili. Nilipofika nakumbuka siku moja nilikuwa njiani naenda sehemu kwenye biashara. Wakati naendelea kuomba, ghafla Mungu ndiye ananionyesha moyo wangu ukiwa hauna doa siku hiyo. Hauna doa. Kia nikiangalia geuza pande zote nakuta huna doa. Unang'aa, mwanga unapenya kwenye kile kitu kama cha kioo. Hakunitazamisha moyo wa nyama. Unajua nataka kukusaidia nini? Nataka kukusaidia kwenye swala la miguu. Unapoenda kuombea miguu yako kwa jinsi ya kimamlaka kama kibebeo, unaweza usione miguu yako ya jinsi ya kawaida. Unaweza ukakiona kitu kingine kabisa. Unaweza ukakiona kitu kingine kabisa. Unaweza ukaomba miguu afu Mungu akakuonyesha kiti. Anaweza kuonyesha kiti cha plastiki, anaweza kuonyesha kiti cha sofa, anaweza kuonyesha kiti cha kifarume, anaweza kuonyesha kiti chochote kile. Anaweza kukuonyesha kitu kwa sababu kile kinachobeba tafsiri ya kibebeo. Kiti kina maana mbeba mamlaka. Kiti hakipo kwa ajili ya kukatia. Kiti kipo kwa ajili ya kumtambulisha mbeba mamlaka. Ndio maana kuna kiti cha kifalme, kuna kiti cha diwani, kuna kiti cha barozi, kila mtu ana kiti chake. Haleluya. Haleluya. Inapotengenezwa mamlaka, Lazima kitengenezwe na aina ya kiti cha hiyo mamlaka. Mambo mengine Mungu unaweza usielewe sasa, tutakuja kuelewa kipindi kinachokuja. Lakini unatakiwa kuyabeba hivyo hivyo. Maana mengine naweza nikawa naongea kama nanena kwa lugha kwako. Ila kuna wakati tutakuja kuelewa. Utakuja kuelewa tu. Ndipo kwa nini sasa tukisema toa heshima utasikia watu wanapiga gwaride, wanapiga miguu. Ukisema sijui unakuta mtu anakunja miguu. Unajua kwa nini? Miguu ilitengenezwa kwa ajili ya kubeba mamlaka, lakini ilitengenezwa kwa ajili ya ibada kati ya Mungu na watu. Miguu ilitengenezwa kwa ajili ya kubeba mamlaka, ilitengenezwa kwa ajili ya ibada kati ya mtu na Mungu. Sasa sijui kama unajua miguu kama iko kwa ajili ya ibada. Inawezekana unafikiri miguu yako ipo tu. Na ndio maana wakati mwingine ukifurahi sana unatamani ucheze miguu yako. Unafikiri ni jambo la kawaida. Furaha ni kitendo cha ibada kati ya mwanadamu na Mungu. Ni ibada. Na ndio maana kuna furaha ya shetani, kuna furaha ya Bwana. Lile neno saluti, kupiga miguu na panda, Biblia inasema panda, ukisoma kwenye Daniel ilikuwa inasema panda. Usifikiri jambo la kawaida. Na ndio maana unapotwanga mguu wako chini unamaanisha mamlaka. Ni dhaifu au ni nyonge. Kwa hiyo Mungu anapokuonyesha kiti chako ni cha plastiki, kimevunjika au kimebomoka au kimeyeyuka, atakuonyesha vyovyote vile atakuonyesha ili uweze kuelewa kwamba tatizo la mamlaka yako ulionayo. Unanielewa? Kama kiti kinawakilisha mamlaka, kuvunjika kwa kiti. Kwa Mungu ukiomba akupa nafasi kukiona kiti, akupa nafasi kuona kiti, basi ujue kabisa hicho kiti muonekano wake na matatizo ya kiti ndio matatizo yako. Unapopewa mamlaka ya kipepo lazima wakakukalisha kwenye kiti. Sasa viti viko tofauti. Kuna kiti cha jiwe, wanaweza kukukalisha kwenye jiwe, ni mamlaka na yenyewe. Wanaweza kukukalisha kwenye kiti cha mti, au wanaweza kukukalisha kwenye kiti chenye chuma. Kila kitu kina tafsiri yake. Kiti. Na ndio maana naposema kabla hajafanya hivyo vitu vyake, anapokukalisha lazima uangalie. Ukisema mahali pale yupo Mungu, utasikia kuna kiti cha Mungu. Kiti cha Mungu. Ndipo kwenye kiti cha Mungu kinaitwa kiti cha rehema, kiti cha kutoa msamaha watu na kuhukumu watu, kinaitwa kiti cha rehema. Kisoma kwenye kitabu cha Kutoka kule 24 ngapi kupanda huko utaelewa. Haleluya. Haleluya. Najaribu kukusaidia huko ndani. Najaribu kukusaidia huko ndani. Unaweza ukaona mguu wako, ukaona kabisa mguu wako umekaa kama kioo. Kwa nini ameweka namna hiyo? Uanze kutazama kidole na kila kona, penye ufa na pasipo na ufa, penye alama na penye kovu. Akikuonyesha mguu wa kawaida, akisha unachunguza muonekano wa mguu. Tunaposema mguu ni kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye unyayo wako. Kila madhara yaliyopo yanawakilisha udhaifu wa mamlaka yako. Kila madhara, kila madhara unayeona. Japokuwa nilikusemesha wakati naanza somo kwamba kuna wakati mwingine utaona madhara ya kimwili kabisa, ya kimwili kabisa, utaona madhara ya kimwili, ya kimwili. Yaani kwenye miguu yako kidogo inauma, sijui ifanya nini. Sio bahati mbaya imetokea, sio vumbi lililokudondokea hayo magonjwa, yana sababu. Yana nini?
Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu hiki anasema hivi, ule mstari wa 11 na wa 12 kile cha Amos sura ya 3 anasema hivi: basi ndio asemao Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi yote pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Hawezi kuteka nyara mpaka ametoa nguvu zako. Ukiona mtu ametoka nyumbani kwako amekuja kukufokea nyumbani kwako, usianze kugombana naye, angalie mamlaka yako kama ipo, manake alishapiga mamlaka tayari. Ukiona mtu amekuja kukudhulumu, usigombane naye na kung'ang'ania hicho alichokudhulumu. Rudi kutengeneza mamlaka kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata wanandoa tu, ukiona unaibiwa mume wako na amefanikisha kumuiba, usiende kumtafuta mwanamke huyo na kugombana naye. Rudi kwako kuangalia mamlaka ya ndoa kama ipo au haipo. Mnanisikia ninachokusemesha? Ukiona mume anasikiliza wengine hakusikilizi wewe, rudi kwenye mamlaka. Ukiona kama una bosi au unafanya kazi hawakusikilizi, rudi kwenye mamlaka. Usigombane na wasiokusikiliza. Haleluya. Rudi kwenye mamlaka. Ipo ya kusababisha wakusikilize au wasikusikilize. Usigombane, rudi. Sasa watu wengi hutaka kutumia nguvu. Hapo ndipo wanapotokea tatizo. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia mwilini utakung'utwa mwilini, na shetani atakuongezea mzigo mwingine ndani. Atakuwepo adui, atakushusha nguvu zako zikutoke. Baadaye atateka majumba yako nyara. Haleluya. Maana kabla hajakamata afya yako, kuna mamlaka ya Kristo ndani yako aliitoa. Kabla hajanyang'anya hayo mafanikio, hajanyang'anya kile ambacho unakipenda, kuna nguvu alitoa ndani yako. Alitoa mamlaka. Alitoa mamlaka. Sikiliza. Hata kama ingekuwa peni, ingekuwa peni nini? Peni. Kama inamilikiwa kimamlaka, kila atakayeshika ile mamlaka itamwambia moyoni mwake kwamba hii peni ya watu rudisha. Ukiona watu wanakudhulumu dhulumu, nenda kaangalie mamlaka yako kama iko sawa. Usifikiri sifa. Yaani watu wananipenda, wanachukua vitu vyangu, nashangaa. Usiwashangae. Huo ni wa umasikini uliozaliwa kwa sababu ya kukosa mamlaka ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Mungu aliumba mtu afanye vitu visife. Ni Mungu anaishi milele. Sasa vitu vinakufa kufa. Naweka kile kinakufa, fanya kile kinakufa, fanya kile kinakufa, fanya kile. Nenda kaangalia mamlaka. Mamlaka. Muda wangu utoshe, ningesogeza kidogo somo letu kuangalia njia zinazotumika kwa ajili ya shetani kuchomoa mamlaka. Muda utoshe. Nafikiri Mungu atatusaidia wakati mwingine. Lakini leo natamani tuingie kidogo kuombea miguu. So nakumbuka eh? Haleluya. Hebu simama. Simama. Maana wengine amenyang'anywa kazi, wengine amenyang'anywa biashara. Baada ya kutolewa mamlaka, biashara inaanza kumgomea na inakufa. Unaanzisha ingine inakufa. Unakuwa ni bingwa wa kuanzisha biashara. Wakikuona watu wanakuuliza, hivi una biashara gani sasa? Wateja wapo lakini biashara hauna. Kile unakuwa nayo kesho inabadilisha. Sio sifa kuanzisha biashara kila siku. Kunaonyesha matatizo ulio nayo, mpendwa wangu. Haleluya. Haleluya. Hakuna biashara inaweza kudumu bila mamlaka. Haipo. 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 Natamani Kwenda kaombe, mpendo wangu. Kaombe miguu yako. Katoa kila kicho kwenye miguu, kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye unyayo. Maana wengine hadi ninavyozungumza sasa hivi kuna watu miguu inawaka moto kuanzia kwenye unyayo inawaka moto hadi kwenye vigimbi karibu na mgongo juu, kwenye miguu nyuma. Inawaka hivi sasa hivi ninavyozungumza. Anaumwa miguu. Anaumwa miguu. Anaumwa miguu. Anaumwa miguu. Sukuma imani yako, peleka kwenye miguu yako. Kama hutaki unyang'anywe vitu ulivyo navyo alivyokupa Kristo, lazima ushughulike na miguu yako. Kandaribushike. Uendelea kusukuma imani kwenye miguu yako. Yes. Sukuma imani kwenye miguu yako. Kumbuka imani inaweka connection kati ya Mungu na hicho kitu. Kama imani yako itaenda kwenye miguu, maana Yesu anaanza kushughulika na hiyo miguu. Ilipo imani ya Yesu, Yesu anashuka hapo hapo. Ambapo imani ya Yesu haipo, Yesu hawezi kushuka hapo hapo. Karibu siamandiribushi. Yes. Ndio, ndio. Ndio. Kantaribu siamandiribushi. Yes. Yes, yes. Roho alivyo, asante na uwezo wako mahali hapa. Na nguvu zako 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 mahali hapa. Sukuma imani yako kwenye miguu yako. Sukuma. Endelea kusukuma. Sukuma. Endelea kusukuma. Endelea kusukuma. Ndio. Mpaka usikie kuna nguvu kama moto inapanda toka chini, inapanda juu. Na huo msukumo wa maombi utapoanza, usianze kuzuia. Yes. Yes. Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Endelea kusukuma imani kule ndani. Yes. Kantari. Nguvu za Bwana kama moto. Kama moto. Kama moto. Kama moto. Kama moto, kama moto. Upande toka chini. Upande toka chini. Upande toka chini. Upande toka chini. Kuanzia kwenye unyao mpaka kwenye nyonga. Haijalishi walimchanja chale, haijalishi alijeruhiwa katika ulimwengu wa roho wa mwili. Na huyo adui akatengeneza lango kwenye miguu yake, akachomoa nguvu kule chini, akamiliki maisha yake. Amekuwa hana sauti nyumbani, amekuwa hana sauti barabarani, amekuwa hana sauti kwenye kazi yake, amekuwa hana sauti popote. Hawamsikilizi, hawamsikilizi wala kumsikia. Kwenye familia hata watoto hawamsikilizi, maana mamlaka kule ndani haiko. Ndio naona nguvu zinapanda kama moto, zinajaa mahali hapa, kwenye taizi ya mahali hapa. Naona nguvu zikijaa, zikipanda. Roho utusaidie leo, utembee na sisi kwa mfumo ule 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 ule, zipande kama moto, zikiharibu malango ya adui kwenye miguu yetu, zikiteketeza malango ya uharibifu yaliyo kwenye miguu yetu. Yes, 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 yes. Kama moto, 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 kama moto. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Rapa rika ramandarabasia roboshekendaramandawakaka ribosia manderebosha. Nguvu.
Yes. Endelea kusukuma imani kule ndani. Sukuma imani yako kwenye miguu yako. Sukuma, sukuma. Inawezekana kuna haki zako umenyang'anywa kwa sababu mamlaka hazipo. Inawezekana unashindwa kumiliki kila kitu kwa sababu hakuna. Kile ukitaka kununua vitu vizuri vinakufa. Umebaki na vibaya tu. Kila nguo nzuri zinachanika, zinabaki mbaya tu. Ndio, ndio. Mume wako hataki kusikiliza. Ndio, ndio. Ukimwambia kile anafanya kile. Walio karibu wako hawataki kusikiliza. Mamlaka haipo ndani. Hawasikii utiisho wowote. Hawasikii utiisho wowote. Ndio, nguvu za Bwana vipite ndani. Uendelea kusukuma imani yako. Endelea kuomba na kusukuma imani yako kwenye miguu yako. Kataribushi mandiribushi. Yes, yes. Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Yes. Yes. Kila kifungo kianze kukatika. Kila uharibifu uanze kuharibika. Kila sababu ya wewe kuharibika maisha inayotokana na kuharibika kwa mamlaka ianze kuteketea. Nguvu za Bwana kama moto, vipande kwenye sakafu, vipande kwenye taizi, viteketeze, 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 viteketeze. Uharibifu, uharibifu, vifungo viharibike, vikatike vyote, vikatike vyote. Kila kilichofungwa kwenye maisha yako kutoka kwenye miguu kiharibike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachilia operation kwenye miguu yako. Operation. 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 Yes. Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio. Yes, yes. Operation. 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 Operation.